Anaheshimu shindano. Lakini kuogopa nzambi, kuogopa mabaya, kukimbia mabaya ni kigumu kabisa kwa watu. Biblia nasema togope ule anaua ami na nafsi, anakuwa ni Mungu.
Amen.
Sasa kwa nini atogope nzambi? Zambi inaua. Biblia nasema nini? Nafsi inafanya nini? Inaasi mbele ya macho ya Mungu inafanya nini? Inakufa.
Amen.
We na mimi wakati tunafanya nzambi tunakufa mbele ya macho ya Mungu. Lakini leo tuko na pakala bubaya mafuta, mangle mzuri, ba girlfriend, ba boyfriend, materme moya mzuri, lakini kama tunasema mterme yetu, mterme moya mubaya. Hata kama tunasema mfrancais copain copine, tunatengeneza girlfriend na boyfriend ni nini? Ni abana. Tunafua busharati, ni nzambi. Kiko kondane katika Biblia, lakini njoo ya kusema copain, papa copain, mama copine, girlfriend, boyfriend, terme moya ya bien. Unasikia baba eko kunyumba na batoto wa matranta, bengine beko kama ma 30 quelque, mais huyu ni girlfriend wangu. Papa. Unasikia mama mkubwa na yeye unasema ni boyfriend wangu. Point d'interrogation.
Amen.
Maneno mabaya. Ile yote iko na détruire manyumba zetu. Ile yote iko na kosesha amani ndani ya manyumba yetu.
Amen.
Ile yote iko na kosesha maendeleo ndani ya manyumba zetu.
Amen.
Ile yote inakuwa ni strategie ya shetani iko na détruire mandoa ya watu.
Amen.
Antuka Mungu akubariki kabisa. Wewe uko unatufuata kwa hii wakati. Mungu endelee kuwabariki kabisa.
Amen.
Na kuna kuya maneno ingine njuu ya kusema salama na amani ikwe katika manyumba zetu. Kuna kuya mapoint fulani fulani wewe na mimi tunapasha kwa prendre njuu ya kusema ke salama ikuyeko, harmonie ikuyeko ndani ya manyumba.
Amen.
En tant que baba mzazi, en tant que mama mzazi, kuna kuya ma norme ile tunaweza kutembelelea. Kia kwanza tunapasha tukue na dialogue. Dialogue inapasha ikuye katika manyumba zetu, partage.
Amen.
Kuko maneno fulani ikarisha bibi yako, ikarisha bwanako, papa milifikiria hivi, miliona hivi, miliona hivi, milishikia hivi, milishikia hivi, milishikia hivi. Mama milifikiria hivi, miliona hivi, miliona hivi. Lakini leo ndani ya manyumba zetu hamuna partage, hamuna dialogue.
Amen. Mhm.
Sasa salama itakuya je? Wewe na mimi itakuya je? Sori yetu itafikia wapi kama dialogue haiko?
Amen.
Ndio ni ndani ya dialogue ni mule utajua huyu mtu anafikiria hivi.
Mhm.
Bon, tutatembea mu plan fulani. Kumbe hapa palikuwa problem, kumbe tufanye hivi, tufanye hivi ndio kusolve problem.
Mhm.
Lakini leo inakuya ni kigumu kabisa, dialogue ikuwe mu manyumba inakuwa ni hatari. Kama unaangalia leo si 100%, mimi nasemaka si 100% tunaweza kuwa hata na 1.05% ndio ya dialogue. Hii yote inabakia kwa kala dialogue. Kwa nini unaweza kujiuliza ke njia nini huyu baba anasemea hivi? Kama unaangalia tamu refu tuko concentré katika ma Facebook.
Amen.
Akuye baba, akuye mama, akuye mtoto, Facebook kushare manake njo inabeba. Utaona baba kama nikala ku Facebook omwe busingisi mkamati.
Amen.
Atalala na phone mumugono hivi, akishituke tena alalamkia ku telefoni. Eko tu eko paka hivi. Akuye ni mama na yeye pale ni hatari. Ni ku comment na kushare tumanyuze tu, anaona na yeye atumia mwenzake. Huyu na yeye anatuma, huyu anatuma. Maana yake dialogue haiko. Maana yake ile yote inakuwa ni plan ya shetani, strategy ya shetani ndio ya kuharibu mandoa. Ndio anajua wakati wa watu watekala waanze kufanya waanze kuongea partage kuyeko, ni kusema kuko bintu vingine batamua ya kusema ke hii ilikuwa ni trick. Hivi haikupasha kwa hivi, hivi ilipasha kwa hivi. Ndio kwa maana leo tuko naona tuko busy sana kwa social media.
Mpaka baba anekala ku kompyuta, analala kubusingisi mukiti, anashitukia tena yuko paka kunani ku keyboard. Ile yote ni mastrategia ya shetani.
Amen.
Tunaanza kuona tena maneno ingine, manake baba asipatie mama nafasi. Si unampatia kwa nafasi mama, na yeye anasema, na yeye analeta idée, unamshikia kwanza. Lakini leo uko naona baba bengine ni kulamuka bo utafanya hivi, utafanya hivi, binesha pale. Yeye anaenda kula tarudia ni bila alisema tu. Hakuna maproposition. Na wewe unaona je?
Amen.
Unaona fikiria je? Oh, mimi sina ya kusema, anawe sema kwanza. Leo unaona mama na yeye asipatie baba nafasi. Ile yote ile antuka tulikaze sana juu kama dialogue iko, baba analeta fasi kwa mama, mama analeta fasi kwa baba, antuka harmonie itakuwa yako, salama, kimya, amani itakuya katika manyumba zetu, maendeleo itakuwa yako na consideration itakuwa yako.
Amen. Amen.
Na kama peko problem inafaa tukue wazi. Ndio probleme haiko pale njuu ya mtu, hapana. Mtu eko pale njuu ya probleme. Njoo nasemea vile mtu ndio eko pale ya kuleta solution kwa probleme. Haina probleme inaletaka solution kwa mtu, hapana. Manake na solution inapatikanaka ni wakati wewe na mimi tunafungula vinywa vyetu tunasema.
Amen.
Kama mama anasema kulikuwa probleme hivi na hivi na hivi, ubie baba naye anasema kwa probleme hivi na hivi na hivi, ni kwa tutajua namna gani ya kusolve ile problem. Lakini kama mama asiseme, baba asiseme, vitakuwa nguvu. Biko nguvu, solution ipatikane.
Amen.
Antuka tunashukuru kabisa, Mungu awabariki kabisa. Na tunaenda tena kusalimia familia ya Mzee Asanga Njeka.
Amen.
Mungu ende tena kuwabariki kabisa, bila kusaulika mzee wetu Papa Dominique na nyumba yake yote mzima.
Amen.
Mungu awabariki kabisa.
Amen.
Na hivi napatia Mama LAURIANNE nafasi, na ye anakuwa na sauti ya kukontribue kwa mazungumzo yetu ya leo, ile naangalia kwa nini salama haiko katika manyumba zetu.
Amen. Antuka tunashukuru sana papa kwa kunipatia sauti. Mungu amibariki sana.
Amen, amen.
Tunasikia temu ya kusema jua nini mapatano haina ndani ya manyumba yetu. Mimi nakuwa kuona saa mapatano haina katika manyumba yetu ni kukosa heshima na adabu. Heshima, kama aweheshimie Bwana, Bwana shezi kukupatia ile nafasi nawe akuheshimie. Kama unamupatia Bwana ile heshima ile, naye akuheshimie, naye atakuheshimia. Sasa leo tunakuwa kuona bamama, Bwana eko nasema na wewe unasema. Bwana anasema hivi na wewe unapinga, ile haina mzuri, ile haiwezi kuleta salama munyumba. Na kama Bwana unaona Bwana anashirika, we na we ye anapanda na we unapanda, nani atashusha mwenzake? Jo, unaona leo unaona masalama haina munyumba. Saa yote kukokotana, huyu anakokotana huyu, huyu anakokotana huyu, ni kusema hakuna wa kuelewana. Baba akisema anashirika, mama naye asishitamsumburisha. Sasa nani atamipatanisha mkwe mumoja? Nani atatupatanisha tukwe mumoja? Kama baba anashirika, we mama unapasha kujishusha. Shiba mama jo tunapasha kujishusha. Jo leo unakuwa kuangalia slogan ya kusema bantu wanaanza kusema oh, ule bwana washa kumudomine kwa bibi. No, haina kudomine. Ni vile bibi anekala na bwana yake. Ni vile bibi anekala na bwana yake na vile bwana anekala na bwana yake. Beko na masikilizano yabo. Ni kusema huyu kama anapanda, huyu anashuka. Huyu kama anapanda anashuka. Kama unasikia batu wanasema huyu bwana anasikiaka bibi, anasikiaka bwana, ni kusema beko natafuta ni entre ya kuingisha fujo muile ndoa. Banaangalia beko mukimya musalama. Antuka tunashukuru sana.
Kusema kwako antuka kuko kuzuri kabisa, Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Ndiyo ni ya kweli, kama tunaangalia mzuri, kama vile tuliweza kusema kumwanzo ya kusema kitu cha kwanza shetani anakombanishaka katika manyumba ya watu ni salama. Atowe salama ndani ya manyumba ya watoto ya Mungu. Juu anajua Fashi peko salama ni kusema peko umoja.
Mhm.
Fashi peko salama ni kusema peko mapendo.
Mhm.
Fashi peko umoja ni kusema peko consideration.
Mhm.
Sasa shetani asifurahi wake na kile kintu.
Amen.
Sasa leo watoto ya Mungu beko distrait sana.
Mhm.
Hatuwezi kuona shetani yuko natembea, mimi shetani mimi nakuja. Hatutamonaka.
Amen.
Na shetani vile tunaonaka wanamdessiner masengo hivi, ile ni madessin.
Amen.
Leo tuko nasema teknolojia inaévoluer.
Mhm.
Ndiyo teknolojia inaévoluer, Mama LAURIANNE, na bulozi nabo bunaévoluer.
Mhm. Mhm.
Zamani tulikuwa naona mtu akuvala vya buchafu ni mulozi, lakini leo hautaonaka mtu mwenye kuvala vya buchafu.
Mhm. Mhm.
Ndio kama unaona mtu akuvala vya buchafu asema huyu ni huyu ni wa madawa lwake.
Mhm. Njo muloji.
Me leo kuna kwa materme tunaita wa marabu. Marabu ni nini? Ni kutengeneza. Marabu ni mfumo.
Mhm.
Bale wenyewe madawa.
Yes.
Au anaingia maison. Maison ni nini? Haiko hii nyumba. Alienda kwa mfumo.
Mhm.
Unaona materme, teknolojia inaévoluer, bintu vyote vikwenda mkuchanger. Ma technique, ma terme technique ya kufanya bintu bikuwe bien.
Mhm.
Unaona? Sasa kama tunarudia nyuma, mimi nilisema atuona shetani yuko natembea, mimi shetani mimi nakuya.
Mhm.
Tunaanza kuona watu wanalipamba mzuri kabisa. Banavala banamelemeta.
Mhm.
Kama vile Biblia anaanza kusema watu wanavala ngozi ya kondo lakini ndani ni manchui.
Mhm. Amen.
Watu wa vile wanakuwa mpembeni yako, mpembeni yangu, njia ya kuharibu ndoa yako, njia ya kutosha salama amani ndani ya nyumba yako, juu ya kuvuruka nyumba yako.
Mhm. Mhm. Oh yes. Amen. Amen.
Lakini watoto ya Mungu hawana suple.
Mhm.
Tunaishi katika, sijui mimi naweza kusema je, manake tunaishi tu ndio ya kuishi.
Mhm. Mhm.
Unajua shetani ashikalake omnipresent.
Mhm.
Vile tunasema Biblia anasema, Mungu anasema eko omnipresent, omnipotent. Mungu eko fashi yote, chini ya bulongo, chini ya mai, fashi yote.
Amen.
Na Biblia anaanza kusema Mungu anaona ndani ya maji mweusi, kilulu keusi katika maji mweusi, katika ribwe ya mweusi, katika maji ya mweusi.
Amen.
Lakini shetani asionake vile. Ni kusema nini? Shetani anakuwa na technique, anakuwa na watu wale anatumikisha, wanakuwa mpembeni, anaweka, anaplante hapa, anaplante hapa, anaplante hapa juu ya kupata information.
Mhm. Mhm. Oh yes.
Ni kile tunapasha kujua.
Amen.
Na ujue ya kusema wakati unaishi katika watu, jua nani ule uko naye, nani ule uko na partager naye.
Mhm. Mhm. Amen.
Kuna kwa maneno ingine ule eko à la base ya échec ya ndoa yako, ya salama ndani ya nyumba yako. Pengine ni ule wewe mwenyewe wazi yake atakuwazia.
Mhm.
Njoo ya nini? Shetani asitafurahiwa uishi salama.
Mhm.
Mimi nasema kama taa ingine, mimi nikalaka nakuwa na raison nasema. Nakumbuka wakati tulikuwa katika masomo, wakati wewe unashinda mathematiki, mwenzako naye anakuambia sio mimi nashinda. Maana yake mnaanza kujiconsole. Njoo vile huyu mwalimu asifundisha, sijoe kufundisha. Hapana. Maana yake mnarikuta mwe wote mnashinda, mnaanza kufanya nini? Kujiconsole. C'est comme na leo.
Mhm. Mhm.
Leo mimi nezi sina salama mu nyumba yangu. Ese tapendelea we mama LAURIANNE leo uishi katika salama mu nyumba yako?
Mhm. No, hakuna.
Ni point d'interrogation. Ndio dunia ya leo.
Mhm. Mhm.
Manake hakuna ule anaweza kupendelea uishi salama katika nyumba yako.
Amen.
Hakuna ule atapendelea niishi salama katika nyumba yangu.
Mhm.
Ndio kwa maana tunaanza kuona matekniki ya mingi ya watu wale wanatumikishwa na maesprit mwa fulani njia ya kuharibu manyumba ya watu.
Mhm.
Antuka Mungu akubariki kabisa. Wewe uko unatufuata kwa hii wakati, Mungu akone kabisa na unachakua fasi mzuri kabisa.
Amen.
Na hivi tunaenda tena kutangaza ya kusema Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV anakuya tena na channel ingine ile inaitwa LAURIANNE Kapombe, na ile channel ni kule kunatengenezwa Mimbo mzuri, antuka itakuwa tena mzuri. Wewe au ya subscribe, ufanye nguvu yako yote usubscribe, ujiabone.
Amen. Amen.
Ndio wakati wimbo inafika kule, wakati message fulani inafika kule, directement utapata notification mfone yako kama message ya signal ya kusema Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV, Mama Kapombe anafanya nini?
Amen. Oh yes.
Anangusha bora fulani kule. Antuka itakupuse uende haraka, uende uangalie ni nini inapatikana katika chaîne yetu ya LAURIANNE Kapombe.
Amen. Amen.
Na usisahau ya kusema LAURIANNE Kapombe anaendelea tena kutengeneza wimbo mzuri.
Amen.
Wewe na mimi tunajua siri ya Safa.
Amen. Amen.
Antuka itakuwa maneno mazuri kama au ya subscribe, fanya nguvu usubscribe.
Amen.
Na tunaenda tena kutangazia tena wanduku wa baba, vijana, vijakazi wote wanatufuata kila sana kila wakati ya kusema chaîne yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV inakuwa na maneno mazuri. We mwenyewe unalisikilia, unajionea. Manake kwa ile channel yetu kunapatikana mafundisho inaangalia makuple.
Amen.
We na mimi tunakuya katika ndoa, itapendelea tena sana tuendelee tena kuleta mkazo na tulikaze tena. Kama huya subscribe ni wakati ya kusubscribe. Ndio wakati maneno mazuri inapatikana kule, kama mafundisho ya ndoa inakuwa tena kizuri kabisa.
Amen.
Tukue connecte, tusikilize ni nini Mungu anetulomba, ni nini na kusekanika katika mandoa zetu, na ni nini tunapaswa kufanya juu ya mandoa zetu ikuwe mzuri. Na kunakuya tena mafundisho yetu kawaida njia ya safari ya kwenda juu mbinguni. Wewe na mimi tuko wapita njia, makao yetu inaelekea juu mbinguni. Manake ile mafundisho yanapatikana katika chaîne yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen.
Mungu awabariki kabisa.
Antuka tunashukuru sana Papa, Mungu akubariki sana kwa sauti. Mungu akuone sana pale panatoka panapungukiwa, tunashukuru. Atafuta kusalimia kona mie banduku yangu, mimi nasalimia familia Papa Asanga, mimi nasalimia familia Papa Baome kwa encouragement yenu ile mulitupatia siku ya samedi, famille ya Papa Delphin, famille ya Papa Patrick Motkambia, tunamisalimia mwe bote, famille ya Papa Alpha, tunamisalimia mwe bote, famille ya Papa Sadiki kwa vile mulitupokelea samedi. Antuka Mungu awabariki sana. Anelia, Sophie, tunashukuru sana. Mungu amione sana Papa Jipe, Dabrijini. Antuka tunashukuru sana, tuko na furaha sana kwa vile mulitupokelea. Antuka Mungu amione sana, Mungu amibariki sana. Narudiriria lalamukia tena Damboline bote familia yayo mujima na balamukia. Mungu awabariki sana kwa sapoti yenu. Mungu amione sana. Lalamukia Pasteur Emma Kushepatone, nalamukia Sister Rosie na familia yake yote mujima, Papa Flavio namilamukia mwe bote. Mungu ababariki sana kwa sapoti yenu. Mungu amione sana, mubarikiwe kabisa. Na Pastor David ku Canada tunamilamukia mwe bote, Papa Dadi Canada, da Aisha, mwe bote namilamukia, tunashukuru kabisa.
Antuka tunashukuru kabisa, Mungu awabariki kabisa, bila kusaulika yeye mzee wetu Cheri pamoja na nyumba yake tumzima, South Australia, precisement Mount Gambier. Mungu endelee tena kuwabariki kabisa. Na tunasema tena asante, tuko mwisho ya emission yetu.
Amen.
Tunaenda tena kusema asante kwa yeye director wetu Malamse Sentamos pamoja na groupe technique yake yote mzima.
Amen. Amen.
Mungu endelee tena kuwabariki kabisa.
Amen.
Na hivi tunafika mwisho ya emission yetu, tutaenda kuingia katika maombi. Mungu tunasema asante kwa neema na mapendo yako makubwa.
Bwana mapendo, Mungu ya salama, Bwana tunaenda kukushukuru kwa mapendo yako Bwana ndani ya maisha yetu Bwana, na sauti ya leo Bwana ipate kujenga sasa.
Mungu, acha sauti ya leo ipate kujenga imani yetu, ipate kuleta salama, amani katika manyumba zetu.
Mungu wa mapendo, Mungu ya salama, ipate kuleta kimya, salama, amani ndani ya maisha yetu Bwana.
Mfalme Yesu, sauti ya leo irestore maisha zetu. Sauti ya leo Bwana itusaidie.
Sauti ya leo Bwana irestore maisha yetu Bwana, itusaidie Bwana, peke yetu hatutaweza kitu Bwana.
Sauti ya leo Mfalme Yesu ikuwe nafasi ndani ya mioyo yetu. Tunasema asante, bariki kila mmoja mmoja kwa connecte kwa hii wakati katika channel ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Mungu wa mapendo, Mungu ya salama, Bwana utusaidie, tusaidie Yawe, tuwezeshe Bwana, Peke yetu tutaweza kitu.
Mfalme Yesu, tunaombea wandugu wote wanatufuata dunia yote mzima.
Neema yako iko pamoja nasi mchina lako Yesu Bwana Mwokozi wetu.
Mungu endelea kuwabariki, Mungu endelea kuwasaidia na kuwawezesha. Ni mjina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen.
Amen.
Mungu ewabariki kabisa.
Amen.